Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa no, na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Jesus. Mungu wangu. Kwani kunaendaga aje? Jesus. Mama Mary, Bazenga alikuambia aje?
Eh.
Hizi ni za nini sasa?
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Baba Mary, wa, mpaka pesa?
Mpaka pesa ziko hapa ndani.
Jesus. Mungu wangu. Kwani kunaendaga aje? Jesus. Mama Mary, Bazenga alikuambia aje?
Eh.
Hizi ni za nini sasa?
Hizo pesa zinamaanisha pesa yote ikuwe kwangu.
Na naona kuna mpaka socks.
Hiyo ni ya kufunga miguu asiende.
Sasa ona. Naona venye ulijifungia? Asione mtu mwingine nje aende. Ndio huyo sasa Mungu alikuwekea hapo akiwa wako peke yako. Tuko pamoja? Sasa hizi si yako ni wako peke yako.
Eh.
Na si anakupea tu pesa venye alikuwa anakupea.
Anipea hii sasa ni
Ulifuga mzee wako asione Faith huko nje, asione Ann. Unaona kifungo chenye ulijiletea? Tabia wa mama wenzako waje wenye wanajichanganya na haya maneno ama na haya mambo.
Wachane na hizi vitu, sio mzuri.
Hazisaidii, si ndio? Na hazina baraka, hazina faida. Tuko pamoja?
Eh.
Anyway. Ni kama nimesahau na gloves leo. Wa. Baba Mary, umeona watu wenye umekuwa ukiishi nao kwa nyumba? Imagine unaishi mpaka na pesa.
Nimeshangaa.
Hizi ndizo zilifunga maisha yako.
Nimeshangaa sana.
Umeziona? Socks nayo ikafunga miguu. Umeamini kuzimu kuna nguvu za giza zinatumika?
Baya.
Ona design yenye walikufunga miguu.
Akanifunga kabisa.
Yaani unatumia nguo ya mume wako ili ufuge miguu ya mume wako ambaye anaenda kukutafutia. Surely Mama Mary.
Mkutojua.
Hii imekuwa kali. Hii imekuwa nini?
Kali.
Mama Fei. Hebu nenea hizo vitu.
Pale tulimtoa mtoke huko. Murudi huko.
In the name of Jesus.
Mtoke hapa. Pale tulimtoa mrudi huko.
Sitaki warudi. Wataenda kuangamiza wengine. Nataka uwakemee. Mlisema mmeokoka na mmebadilika.
Namkemea katika kwa jina la Yesu.
Na uwakatae. Na sio mimi nitakwambia, hebu toa maneno ndani yako.
Na nimemkataa, sitarudia hivyo tena. Sitarudia hivyo tena.
Umefanya nini?
Mimi nimemkataa kabisa.
Na umeokoka.
Mimi nimeokoka.
In the name?
In the name of Jesus.
Jesus
You are covered by the brand of Jesus. Sema hivyo. Sema umefunikwa na damu ya Yesu.
Yes, I'm covered by the blood of Jesus.
Wasikufuate.
Msinifuate na sitarudia hivyo tena.
Maroho zao zisikuandame wewe na familia yako katika jina Mama Mary.
Msiniandame tena na familia yangu katika jina la Yesu.
Pia wewe.
Namkemea kabisa katika jina la Yesu.
Vifungo zote katika boma yangu nimezikataa katika jina la Yesu Kristo.
The name of Jesus.
Nimezingira boma yangu na damu ya mwanao Yesu Kristo. Nimekataa vifungo zote, nimezivuja vuja katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Sema yale maneno ulinena ukipewa hizi vitu.
Maneno yote nilineneshwa na kinara, nimegeuka, nimeyakataa katika jina la Yesu Kristo.
Umegeuka. In the name of Jesus. Yes, Jesus.
Nimefunguliwa na boma yangu na mzee wangu, tumefunguliwa na watoto wetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Na utaishi kwa ndoa yako katika jina la Yesu.
Nitaishi Amen.
Na huyo kinara ashindwe katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Ashindwe kabisa.
Uhusiano wenyu na MCA tumeuvunjavunja na tumeukataa katika jina la Yesu. Semeni amen.
Amen.
Mahusiano yenyu, communication zenu zote tumezifunga katika jina la Yesu. Si ndio? Si tuko pamoja? Baba wetu wa mbinguni, asante Baba mwenye rehema, asante Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu Jehova Mungu. Tunainua jina lako Jehova tukisema ni asante Baba kwa wema na fadhili zako Bwana. Asante Mungu mwenye uwezo kwa sababu umekuwa pamoja nasi, tumeona ukuu wako na tumeona baraka zako Baba yetu wa mbinguni. Tazama hichi chombo kilicho mbele zetu Bwana, ambacho kilikuwa kimeletwa ndani ya hii boma Bwana, kikawa kifungo kwa maisha ya watu wako Baba wetu wa mbinguni. Lakini nakushukuru siku ya leo Baba kwa sababu umejidhihirisha Baba wetu wa mbinguni kupitia Roho wako Mtakatifu Bwana. Ulinena ya kwamba kuna vitu zimewekwa mahali hapa Baba wetu wa mbinguni. Asanti kwa sababu siku ya leo Baba tumezipata na tumezitoa. Jehova wewe ni Mungu, upokee sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, wakati mtu amebadilika na kuachana na mambo ambayo alikuwa anafanya, kuna maroho ambayo hufuata watu wako nyuma Bwana, yakijaribu kuwanenea na kuwaambia ya kwamba warudi nyuma. Baba wetu wa mbinguni, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hakuna neno ama roho hata mmoja atakayefuata Mama Faith ama afuate Mama Mary kupitia haya mambo Jehova, katika jina la Yesu. Maroho yote ambayo yanaweza afuata ili yawanenee warudi nyuma, Baba wetu wa mbinguni, ninayakataa katika jina la Yesu Kristo, ninayavunjavunja katika jina la Yesu. Hawa ninanena ni watoto wako Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu umekubali kubadilisha maisha yao Baba wetu wa mbinguni. Hakuna nguvu za giza zitakazofuata huyu mama, hakuna maroho itakayomnenea Bwana. Communication zao na MCA Baba nimezivunjavunja, nimezikataa katika jina la Yesu. Oh yes, Jesus. Thank you, thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Yes. Mama Faith, hebu toa hiyo kitu iko kwa mkono. Hata hiyo utaniambia ni ya urembo. Thank you, Jesus. Yes. Changanya na hizo vitu. Asante Baba, wewe ni mwaminifu Jehova, ninakuinua na ninakuabudu. Oh yes, Jesus. Asante Baba. Asante Jehova. Wewe umekombolewa katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe umefunguliwa katika jina la Yesu. Roho ya kukurudisha nyuma tunaivunja vunja katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakufunika na damu ya Yesu. Ninakuzingira na moto wa Roho Mtakatifu. Ninakuzingira na nguvu za Mungu. Hakuna kitu kitakurudisha nyuma. Hakuna maneno yatakayonena kinyume na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Thank you Jesus. Kuombea kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Yes, Jesus. Asante Baba, unastahili. Oh, yes. Baba mwenye rehema, mwenye nguvu, mwenye ishara, na kuinua na ninakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu Baba wetu. Nakabidhi maisha ya Aisa mikononi mwako Baba wetu wa mbinguni. Ninakabidhi maisha yake mikononi mwako Jehova Mungu. Asanti Baba kwa umbali ambao umemtoa Jehova Mungu. Asanti kwa siku ya leo Baba ambako umemfungua macho yake ya kiroho Baba wetu wa mbinguni. Amesema wewe ni Mungu kwa sababu ameona ukuu wako Jehova Mungu. Asanti kwa kinywa chake siku ya leo, kwa maana kimekiri kikasema amebadilika Baba. Amesema ameanza mambo mpya na maisha mapya Jehova Mungu. Asanti Mungu kwa sababu umemkomboa kwenye uovu Baba wetu wa mbinguni. Asanti Baba kwa sababu umemtenganisha na nguvu zote za giza Baba wetu wa mbinguni. Naomba uinue maisha yake Baba, uinue ndoa yake Jehova, uinue mume wake Baba, na hata uinue watoto wake Baba. Ninaomba amani katika hii familia katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mwanzo mpya katika hii familia katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote ambavyo alikuwa amefungwa na shetani Baba, tumemfungua katika jina la Yesu Kristo. Mawazo yake imepata kufunguka katika jina la Yesu. Tunamwachilia mikononi mwako Baba wetu wa mbinguni. Ninamfunika na damu ya Yesu na mzingira na moto wa Roho Mtakatifu, na ninamzingira na nguvu zako zote Baba. Wakati atakuwa anaenenda Baba, anaongozwa na nguvu zako Bwana, na anarejeshwa na nguvu zako Baba wetu wa mbinguni. Mfiche mahali maadui wake hawatamuona Baba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
We no wamũkĩrire ũhonio.
Wega.
Ngai athiĩ na mbere na gũkũhonia. Rĩu wĩ muohore. Ĩĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ici no gũcina tũgũcicina. Nayo nyũmba ĩno nĩ theru. Gũkũ tũmĩtherithĩtie biũ, mahoya marĩa tũmahoete nĩ maiganu. Na mahoya matiganaga, ndinaiga nĩ maiganu atĩ mwage kũhoya, ndaiga ma ũmũthĩ nĩguo.
Ngai nĩ atheretie nyũmba ĩno akamũtheria, ona niĩ nahisi kuna kitu imeendelea, si ndio Mama Faith? Mimi nasikia kuna mabadiliko kabisa. Rĩu ĩ Ngai atherithie gĩikaro gĩkĩ na hinya wa thakame ya Jesu na hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithamĩrĩ niĩ ngũmũtigĩra Ngai amũikarie, amũgitĩre na amwende.
Amen.
Na mahitaji yenyu yote Mungu aimulike, awasaidie, ashughulikie kwa kila jambo katika jina la Yesu.
Amen.
Mama amebadilika sasa, ni kiumbe kipya. Naomba amani kati yenyu ndio mambo yabadilike, yaanze kukua mapya. Kila kitu imekuwa mzuri sasa, kila kitu iko sawa, si ndio? Next time sitakupata kwa wheelchair.
Utanipata.
Hapana, nikikuja kushukuru kwa hii nyumba, ai, hata ni wewe nitasimama pale kwa barabara unikujie.
Utapata mimi Nitakukujia.
Sema amen katika jina la Yesu.
Furahia pia venye umekuja na venye hata umelea umeongozwa na Mungu. Juu kama sio Mungu, hii mambo ingefika hapa.
Hata mimi nitazidi kuwaombea, nitapea backup ya maombi ndio msimame.
Amen.
Sasa hadi tutaenda church kwetu.
Yeah, tutaenda.
By the way, thank you. Naona hata Roho Mtakatifu anakutumia. Hiyo ningesahau. Mama Mary, sitaki, okay, sijapinga kanisa na sina shida na kanisa, lakini tafadhali fuata mzee. Unaona mahali mzee anahudumu, fuata huko tafadhali.
Okay.
Na sina shida na kwenye ulienda, sijasema kuna shida. Shida yangu ni hauwezi enda hivi na mzee aende hivi. Hiyo maroho ikipatana kwa nyumba haipelekanangi, si ndio? Ni vizuri kuhudumiwa na mtumishi mmoja kwa sababu nyinyi mnachukua kutoka kwa mtumishi. So unaona mkikuja kwa nyumba mko na spirit moja, mko pamoja, si ndio? So ni vizuri hiyo, hata ningesahau. Sunday naomba muende church.
Yeah.
Si ndio?
Asante.
Ya, sijui hey, simu yangu ilikuwa imeisha moto. Sijui director ako wapi anisaidie na simu nipigie Samaritan. Director, naomba unisaidie na simu tafadhali. Alafu Mama Mary atanisaidia na kiberiti, hizo vitu tunafaa kuchoma.
Niangalie kama iko hapa.
Thank you. Simu yako inaweza kuwa na credit. Hello, Samaritan.
Yes.
Umemaliza?
Ah, prophetess.
Yes. Ni mimi nimetumia simu ya director wako. Sina yangu imezima.
Oh, nashindwa Jesse ananipigia Oh, kuna shida gani?
Okay, nimetamatisha. So nilikuwa nauliza kama unakuja.
Oh, nilishikwa na ka emergency kidogo. Ah, kuna brother ya huyo, unajua anakuanga matwins, nilikwambia ni matwins.
Na Jesse.
Na Jesse, so ndugu yake alishikwa na ka emergency na mimi unajuanga I always play the role of a father.
Inahitajika hivyo, ni vizuri. Uliitwa juu ya hiyo.
Ni so nikakimbia.
Okay.
Lakini venye kuwapa hapa mkoa na Jesse, nilijua kila kitu itakuwa vizuri.
Kila kitu imekuwa sawa. Tumeona nguvu za Mungu na kumeenda kadri na mapenzi ya Mungu.
Okay.
Yeah.
So mpango ni gani sahi?
Sasa ni kutoka, nataka kutoka, nimebakisha tu kuchoma hizi vitu zilikuwa zimewekwa hapa.
Okay.
Nikimaliza ni kutoka tu.
Oh.
Yeah.
Oh, that is good. So umepata vitu ambazo zilikuwa mimi nilijua tu. Wewe kwanza ulinipiga prophecy yangu. Ni kweli.
Lazima kuna ukombozi mahali pale.
Ah.
Yeah, sasa sijui kama unarudi huku, kuna mambo nilikuwa nataka tuongelelee. Ama tuongee kwa simu, sijui uko aje.
Unaweza niambia tu, unaweza niambia.
Okay. Sasa okay, kulingana na ule mama, sijui kama umejipanga aje.
Mama Yupi?
yule wa kanisa.
Oh, wa church. Mtumishi. Ndampigia simu alafu Unajua tunaenda huko kwa imani. Tunajua pesa itapatikana na tutajenga.
Okay, huyu mama naona ako chini sana. So ningeomba kama unawezekana upate nafasi uende huko hata kama ni kesho ama kesho kutwa. Aha. Nikiweza nitakupeleka kwa majaliwa.
Okay.
Tuone venye tutasaidiana.
Haina shida basi, situpange hiyo safari tuende kesho. Wacha nimpigie simu nione kama atakuwa kesho.
Okay, confirm kwanza ndio na mimi nijipange. Nijue ni mambo magani nitasimamisha ya kesho basi.
Oh, okay. Sawa basi.
Okay.
Nitaorganize hiyo maneno alafu nikwambie.
Okay.
Asante sana. Asante. Mnaweza nini, Jesse atakushughulikia mambo ya kuenda nyumbani.
Okay.
Huyo ni dereva mzuri sana.
Okay.
So usijali maneno tutaongea. Mshatoka?
Sijamalizia kabisa, nimebakisha kuchoma hizi vitu tu nitoke.
So tutaenda huko kabla tuende Kericho huko, ama mambo ya Kericho bado tumefunga?
Kericho lazima twende.
Okay.
Lakini kulingana na venye Roho Mtakatifu ananinenea. Kwa sababu anakulilia sana kwa kukosa kwenda kwa huyo mama Sama.
Okay.
So ningeomba tuanzie kwa huyo mama kama itawezekana kulingana na mimi. Twende tu tumuone na tujue venye tutasaidiana na yeye.
Okay.
Then twende Kericho. Ama?
Okay. Ni sawa, ni sawa, haina shida.
Okay.
Chenye Mungu atatusaidia tutaweza. Acha tusukume tu hiyo kanisa venye nitawezeshwa na Mungu. Juu Mungu akiongea ameongea.
Ndio hiyo sasa.
Okay, sawa basi mtumishi. Asante sana.
Okay, sawa.
Nakupigia kwanza tokeni. Alafu by the way hata tutaonana. Tutaonana hivyo mkitoka hivyo ndakuwa nimemalizana na shughuli kidogo niko nayo. Ndio hata nimepeleka kijana hospitali. Nikarudi, nilikuwa nakuja hivyo nikasema nipitie kwa, nakumbuka yule msichana nilikuwa nakwambia anaitwa Pauline. Ule mfanyikazi wetu. Kwa ule anatuoshea.
Yeah.
Ndio nimepitia naongea ongea na yeye.
Okay.
Tuone venye mambo itakuwa.
Sawa sawa, na huyo ndugu apate uponyaji katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Okay, tutaongea.
Okay, tutaongea.
Sawa sawa. Thank you. Mama Fei. Mimi leo sijabeba gloves. Hizi vitu saa hizi zimeshindwa, nataka unibebe. Usiseme ati nakataa kubeba juu ya nini. Silikuwa umezishika tu na mkono hata ukileta. Twende. Baba Mary, kuna shida tukizichomea kwa boma yako?
Hapana, zichomee huko nje.
Okay. Weka tena. Utaweka wapi? Weka tu hapo. Mama Mary, tanitafutia makaratasi.
Yeah.
Nione kama zitawaka. Natakaga kakaratasi alafu kuna kaupepo. Eh. Lakini lazima tukuwe na kakaratasi kale. Eh. Jehova, yaani mpaka mnafanya tuchome pesa. Hey. Na ndizo mnaenda huko ndio mpate. Mungu awafungue katika jina la Yesu. Shika, unaenda kuwa mtumishi katika jina la Yesu. Leta yako kakaratasi. Ai, ai, ai. Nipe yako kakaratasi. Sasa nakwambia ka upepo kako hapa. Katika jina la Yesu Kristo, Father, we worship you. Asante Baba kwa wema na fadhili zako Baba. Katika jina la Yesu Kristo. Kila sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa majeshi. Nastahili Baba kuinuliwa na kuabudiwa. In the name of Jesus.
Kiting'oe.
Jesus, in the name of Jesus, the name of Jesus, in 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 the name of Jesus. The Glorify your name. Katika jina la Yesu Kristo. Yes, Father. Asante Bwana, unastahili. Kuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Mamiria, kuna makaratasi hizi vitu leo sitaki kuziacha. Asante Bwana, unastahili Baba wetu wa mbinguni. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Yes. Baba, tunasema ni asante, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Asante Baba, tunakuinua na tunakuabudu. Jesus. Asante Bwana. Kwa fadhili zako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Oh yes, Jesus. Pokea sifa.
Bwana pokea sifa.
Pokea sifa. Bwana pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa. Pokea sifa na utukufu Baba wetu wa mbinguni. Tunakuinua Jehova kwa wakati huu tumefika mwisho wa tamaraki ya siku ya leo Bwana. Unastahili Baba wetu wa mbinguni na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunapoelekea nyumbani Bwana, tunaelekea tukiwa kwenye nguvu zako Baba wetu wa mbinguni. Utufiche mahali maadui wetu hawawezi wakatuona katika jina la Yesu Kristo. Tumejifunika na damu ya Yesu, tumejizingira na moto wa Roho Mtakatifu Bwana. Asante kwa kila jambo ambalo tumetenda katika hii boma, tumeiacha mikononi mwako Bwana. Tumeacha nguvu zako Baba wetu wa mbinguni zikatamalaki mahali hapa Bwana. Nimefunika hii boma na damu ya Yesu na nikaizingira na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen, amen, amen.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.